Njaa haijui kabila. Njaa haijui kama wewe ni Mkamba, wewe ni Mluhya, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mkalenjin, kabila lolote lile, wewe ni Mkikuyu, njaa haijui hiyo. Kwa hiyo tumeona maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea kote nchini, tumeona watu wanafariki, tumeona viongozi wamesimama kidete, kuna wale ambao hawataki kuyumba, kuna wale ambao hawataki kusikiliza na kusikilizwa, lakini tunaoumia ni sisi wananchi wa kawaida, si ndio? Kwa hiyo nahisi tu kwamba nitoe changamoto kwetu kama wananchi. Wakati unaondoka unaenda maandamano, tofauti na wito ambao kiongozi yeyote yule ametoa, akasema kwamba twende maandamano, wewe pia ninaomba wewe kama uwe na dhamira yako ikuhakikishie kwamba ni kitu ambacho unataka kukifanya. Okay. Wakisema watu waende waandamane, ni msukumo gani unakutoa? Kuna watu ambao wanaenda kuandamana kwa sababu ya excitement, wamefurahi tu, it's another day to roam around and all that. By the way, kupanda kwa gharama ya maisha sio jambo la kuchukulia, la kufanyia mzaha. Na kuna watu pia ambao wameamua hawaendi kuandamana. Kuna wale wanasemekana ni waoga, lakini naelewa kwamba kuna wale ambao wanajua kabisa kwamba hata nikienda kuandamana, hata nisipoenda kuandamana, jamii yangu ama familia yangu inanitegemea na mwisho wa siku natakiwa kuwaprovidea. Kwa kama nimezunguka mchana kutwa huku kule kote kote na nikarudi nyumbani bila chochote, itakuwa namna gani? Tumeona mabodaboda ambao hawapati abiria wa kuwabeba kuwapeleka mjini kwa sababu mjini pameharibika. Kwenye miji mikuu kuna ndugu zetu ambao wanafanya jua kali, ni mechanic, kuna wale ambao wanafanya kazi za mijengo, wanafanya kazi za nyumba, hawawezi kuenda kufanya kazi kwa sababu pamechafuka, kila mahali ni pabaya. Hawa watu wanalala njaa kila siku maandamano yanapoendelea. Kumbuka sasa tuna maandamano leo Jumatano, Alhamis na Ijumaa. Itakuwaje kufikia Ijumaa? Hii ambayo tunaiona kama economical sabotage ambayo inaweza semekana kwamba Azimio inaleta, haiathiri viongozi ambao wako serikalini, inatuathiri sisi kama wananchi wa kawaida. Wewe tu hapo na biashara yako, huwezi toka na pikipiki yako. Kama ulikuwa unatoka una make kama tuseme 1,000 kwa siku, sasa hivi ukitoka unapata shilingi zako 200, haujapata kitu. Una watoto, una familia, unataka kuwalisha, itakuwa mpaka lini? Tumeona ndugu zetu wanauawa. Kwa mfano kama leo kuna kifo ambacho kimezagaa mitandaoni, kijana ambaye alipigwa risasi na mtu ambaye alivalia nguo za raia, ambaye inasemekana kwamba, tetesi zinasemekana kwamba yeye ni askari. Kwa hiyo kwa nini tujikute kwa mambo kama yale? Kwa nini? Nasikia wengi wanasema tumejitolea mhanga kufa. Mazee, me I'm not ready to die for anybody. I am not ready to die for anybody. I think kuna njia nyingi ambayo tunaweza kutumia kuwakilisha ama kuwasilisha vilio vyetu. Unajua, ukiangalia mrengo wa Azimio, maswala ambayo wanayazungumzia ni maswala ambayo ni very very accurate. It's very true that we are suffering as a country. Ninaomba sana, whether kama wewe ni mtu wa serikali, wewe ni mtu wa upinzani, jamani, ili taifa lipo kwa ajili yetu sisi wote. Na tunaomba kabisa kwamba watu ambao wameshikilia mamlaka waweze kuelewana. I think kuna tofauti kubwa kati ya dialogue na handshake. Watu wakae chini wazungumze. Tunataka kutengeneza pesa, tunataka tufanye kazi, tunataka tufike mbali. Itakuwa ni ngumu kwa hali namna ambavyo ilivyo sasa hivi jamani. Nimeona mpaka watu wameanza kuweka maandamano kwenye misingi ya kikabila, kwamba ni Wajaluo tu ndio wanaandamana, kwamba ni Wakalenjin tu ndio hawaandamani. Watu wana matatizo. Kuna watu ambao wameamua tu, wacha niende nifungue biashara yangu, nifanye kazi, nilishe familia yangu, ingawaje kama taifa tupo pabaya. Na kuna watu ambao wameamua wacha niende street, niandamane ili nifanye mambo yangu. Kuandamana ni vizuri, constitution inaturuhusu. Lakini sasa maandamano gani ambayo yana vurugu? Tunapoteza vijana wetu, tunapoteza rafiki zetu, wanafariki.
Ingawaje ni haki yetu. Unakufa kijana, nguvu kazi ya taifa, miaka 20, 23, 24, miaka 30, umeacha mke, umeacha familia, unafariki, itakuwaje? Acha nikwambie, utafariki, utazikwa, mambo yataendelea na tutakuenzi tu, labda tuseme kwamba wewe ulikuwa ni shujaa ambaye ulifariki. Lakini viongozi hawafariki, viongozi wako tu sawa, wataandamana, kikiumana, wanaingia kwenye magari yao. Na ninapozungumza hivyo sio kwamba naishi Uganda ama Tanzania ambapo sioni mfumuko wa bei wa bidhaa, sioni kama gharama ya maisha imepanda. Nahisi tu kwamba kuna njia mbadala ambapo nchi yetu, serikali yetu na upinzani inatakana wazingatie ili kuhakikisha kwamba sisi tunapona. Kwa sababu tunakuheshimu, tunakupenda, utatukataza tusiende maandamano, hatutaenda kwa sababu tunaogopa. Kwa mfano, kwa sababu pia tunakupenda, tunakuheshimu, utasema tuende maandamano na tutaenda, na tutauawa, lakini bado tutaenda. Kwa hiyo economical revolution na issue mambo yote ambayo tunatamani yawepo. Jamani, Wakenya wa maisha ya kawaida tusihusishwe sana, tusihusishwe sana. Naomba kabisa, yani maziko yanatokea mara kwa mara na ni Wakenya wa kawaida. Kuna vijana waliuawa Machakos, ya I mean, Ukambani kule walizikwa. Mambo yao yameisha, tunaendelea na wengine. Kisumu. Ya? Kwa hiyo mimi nahisi kwamba tutoe utathmini mioyoni mwetu kabla tujaenda maandamano. Tujue tunaenda kwa kusudi gani. Kwa sababu sasa hivi hakuna tena maandamano ya amani. Unaweza toka nyumbani ukijua kwamba unaenda kuandamana kwa amani. Unafika huko kuna makundi mengine kinzani ambayo yanakuja, ama kuna wezi majambazi ambao wanatumia ile fursa. We have today Wednesday, we have tomorrow Thursday, and we have Friday. Na wanasema itaendelea na itaendelea na itaendelea. Jamani, tutafika wapi? Si tutakufa tuzikane wenyewe? Kwa jamani, ninaomba kabisa, uwe ni upinzani, uwe ni serikalini, taifa hili, damu yetu haina rangi ya UDA wala rangi ya Azimio. Sisi wote ni Wakenya. Viongozi wetu wasimame kwa nafasi yao. Niliona viongozi wa makanisa wamekuja, wameanza kushawishi kwamba, na wanasheria pia kuona kwamba pawepo na mapatano kwa ajili tu ya mwananchi wa kawaida. Yeah, kwa hiyo ni wazo langu tu kama IPTV, Idea Poa TV. Kwa hiyo mrengo wangu ni mrengo wa mwananchi wa kawaida, siegemei upinzani wala serikali, ila nahisi tu kwamba tunapoteza pakubwa sana. Serikali walegeze kamba, wasikilize, na upinzani pia walegeze kamba, waweze kuzungumza ili mwananchi wa kawaida apone. I don't think Christ died for us. Nobody should be dying for anyone else anymore, especially this younger generation. Tusikubali kufariki kwa faida ya mtu, iwe ni serikalini, iwe ni nje ya serikali. Let's not be willing to die for someone. We have families. Wacha tufe huko nje tukifanya kazi, tuseme ni ajali ilitokea, lakini tusikufe kwa sababu mtu anataka kutimiza malengo, ama kwa sababu mtu amekuona kule nje unaandamana, na kama tumeona askari wanapiga, wanafyetua risasi, live bullets. Please don't be a victim. Usiende huko nje ukawa target. It pays to stay at home, and that doesn't mean you are a coward. I believe diplomatically kuna namna ambavyo maswala yanayotukumba kama Wakenya yanaweza kushughulikiwa. Thank you. God bless you. God bless Kenya. Nawapenda sana.